Baskeli si ungeniambia tangu huko.
Sasa wewe nimekubeba unahangaika hangaika nini?
Umenidondosha mara mbili. Baskeli yako.
Tunaanza kusimangana.
Tunasimangana. Kuendesha baskeli hujui, wewe unaendeshaje baskeli na msuli? Tumedondoka mara tatu pale kwa ujinga wako.
Sasa wewe utulie huko nyuma, kila nikipiga pedali wewe unataka kutia tobo bao katikati, manake nini bwana? Hivi vitu vingine vitu vidogo tu.
Msubiri hapa.
Sisi tunaendesha mavitu makubwa, tunaendesha masamtera.
Ah, bwana vipi? Shwari kabisa. Ah, sasa. Ah, samahani lakini najua unanidai lakini sio deni kubwa sana. Kama shilingi 23,500 hivi. Eh? Sasa nimekuja hapa leo pia na shida unisaidie ndugu yangu. Unamuona huyo wa nyuma hapo? Huyo wa nyuma ni shehe. Amekuja pale nyumbani kwa ajili ya kusoma dua ya mzee. Sasa hamna kitu nyumbani. Alafu imekuwa kama ghafla hivi nilisahau tarehe. Kwa hiyo naomba uniazime kama mchele kilo 1 na maharage nusu na robo. Alafu weka katika hilo deni. Kesho na clear.
Lakini kama mkubwa. Wewe sio mimi nakudai wewe.
Ndio maana nikatanguliza kwamba unanidai shilingi 23,500.
Ndio nakudai, ndio nataka pesa yangu, ndio nakupimia kitu unachokitaka. Sikupi kitu chochote mpaka unipe langu. Shida unipe pesa yangu. Ah, sinyamazi, nataka langu.
Wewe mimi na unanidai bwana? Hebu fanya mpango wa mchele bwana hapo.
Nakudai, nige langu.
Hebu pima basi. Nitakuwa siji niwe mimi hapa.
Bwana mkubwa,
We, si nimekwambia baki kwenye baskeli kule.
nimesikia kila kitu.
Nini?
Kila kitu kinachozungumziwa nimesikia. Nimekuja kukunusuru bwana, acha kujaja povu. Wewe unadaiwa afu unakuwa mkali vipi bwana?
Mambo ya mtaani kwetu wewe huyajui.
Shilingi 5,000.
Haya.
Utaki niondoke?
Unasema sema wakati tuna haya. Pima hapo mchele kilo 1 na maharage nusu na robo. Dogo.
Napima.
Beba mfuko. Dogo shika. Kwa hivyo vitu hapo.
Sasa na nakata na hela yangu kabisa.
Ukate vipi wewe wakati unaona hela ilipotoka hiyo?
Ah, sasa toka vipi?
Beba.
Na bwana baskeli niendeshe ndugu yangu.
Uendeshe baskeli hapo.
Wewe unafanya manyanyaso kwa vitu vidogo, kitu hakina hata injini.
Uendeshe baskeli hapo. Panda twende. Mwanangu leo unanifanyia sio poa leo.
Na usije kukopa tena hapa.
Nakwambiaje uliofanya leo sio poa.
Tayari.
Tayari. Sasa mbona umepanda kabisa bado usukume? Uone mchanga huo?
Ndio maana nikakwambia nipe hiyo baskeli niendeshe.
Nimekwambia shuka sukuma kwanza tupite hapa kwenye mchanga.
Ah, wewe bwana kama nguru una dogo.
Haya sukuma. Unanipeleka wapi wewe?
Jamani hapa tumeshafika. Odi odi wenyewe. Bwana Shimbeni.
Oh, shemeji. Karibu.
Bibi Shimbe.
Karibu. Shemeji.
Asante zapo.
Karibu.
Asante zapo.
Habari yako?
Salama tu zapo.
Karibu.
Bwana sijui shemeji.
Na ametoka ila yule naona anakuja.
Ah.
Naona mguu wako mzuri.
Bwana Manikei.
Bwana usije kanigonga bwana ndugu yangu.
Yara.
Karibuni.
Hebu jamani. Nini bwana wewe?
Hebu msaidie. Manake.
Hebu si umebanwa hapa.
Basi sogea kidogo.
Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze.
Bana na wageni pale.
Ubaskeli naendeshaje?
Sawa, njoo tuzungumze. Sasa hizi jamani.
Jamani. Jamani, mama. Ai, iya. Kama moja sioni Arabu.
Kwani vipi mume wangu?
Hata najua jamani. Hey.
Okay, unakuja we simu yangu una?
Ah, simu yako ninayo, lakini sasa simu ya nini wakati chumba hiki umenikabidhi mimi nikutafutia wateja?
Eh?
Sasa simu ya nini ndugu yangu?
Hata kama nimekupa wewe utafute wateja kesho unanipigia simu. Bwana Shimbeni nakuja.
Ah, sasa mimi ndo nimekuja. Chumba kipo?
Da. Kwanza ndugu yangu niwe radhi. Niwe radhi sana. Unaona wale waliofika hapo? Na wewe bwana mkubwa ambaye nimeingia naye.
Mm.
Hao ni wapangaji ambao wamekuja leo. Ehe.
Bwana Shimbeni, yaani unaita wapangaji bila kunipigia simu?
Ehe, alafu nani wewe shemeji? Ukishamaliza yale mapishi kikaribia kuiva, unamtengenezea kuna kitu kinaitwa mahaba. Unachukua na ule ukoko unavikoroga pamoja, alafu unatengeneza lile sotojo. Unanitengenezea na kachumbari.
Ah, sasa kwa nini umenipa kazi kama atakayefika kwanza ndo wewe huyo?
Lakini bado si chumba si cha kwako.
Basi ndio hivyo, nimekuja na watu pale, wape chumba.
Mimi nimempangisha huyo mpangaji mwingine tayari. Kwa maana nakwambia wale wewe watafutie tu sehemu nyingine. Wewe si dalali, wewe si una vyumba vingi baba. Eh?
Ah, sasa chumba ambacho mtaa ulikuwa unautaka mtaa huu. Mtapata wapi chumba mtaa huu?
Bwana.
Ah, hamna taa ndio, ila nataka chumba mtaa huu. Shimbeni.
Sawa sawa sawa, nishakuelewa, haina shida. Lakini wewe pia binadamu unaweza kwenda kuzungumza nao, akaenda kutafuta sehemu nyingine. Kwani lazima hapa? Si tayari mtu ashapatikana ndugu yangu. Eh? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Wapeleke hata guest kama wana haraka ya chumba.
Sikiliza sasa. Nisikilize sasa.
Eh.
Wewe umeamua kufanya uamuzi wewe, na mimi chumba si umenikabidhi, nipe changu.
Ndio. Sijaenda kuvua.
Si unaelewa sheria ya nani ya dalali?
Ah, hiyo najua cha udalali. Sasa cha udalali kwa sababu hujatafuta wewe, ina maana huyo sikaja mwenyewe mwenyewe.
Cha udalali.
Ina maana kama ilikuwa nikupa shilingi 20,000 nakupa shilingi 10,000.
To.
Kwani kumetokea nini?
Umeni
Kwa jamani? Kwani kuna nini? We, kuna nini hapa? Kwani umempiga mtoto wangu?
sawa basi sawa na nani kunipikia chai?
Mtoto ndio wanapofunza wazazi wako eh?
Hawa nini tena? Shem nakuja, ngoja niwaangalie hawa.
Ah.
Kuna nini tena huko? Ha! Wewe mbona mpiga mtoto? Kwani mpiga mtoto kama mtoto mdogo unampiga mtoto wewe?
Nini tena? Ehe.
Wewe una nini?
Jamani. Wewe baba.
Jamani mtauana. Bwana Tini, bwana Tini, Tini, utaua, utaua, Tini utaua.
Tulia bwana. Tulia bwana. Tulia basi.
Utaua.
Tulia.
Ngoja bwana Shehe.
Niachieni.
Tulia bwana.
Tini utaua.
Wewe unataka kuleta habari gani?
Tulia nini?
Unaona nakuwa siogopi mtu hapa.
Tulia bwana.
Sogea nimrukie kama naogelea.
Mtakuja.
Mtaumizana. Ondoka nyumbani kwetu.
Tulieni bwana.
Unaondoka.
Huyo.
Ondoka.
Tulia basi. Mtakuja kuuana nyinyi hapa.
Ondoka nyumbani kwetu.
Tini, utaua bwana.
Tulia basi. Tulia bwana.
Wewe umekiona kijitu chenyewe kilivyo, utaua bwana Tini.
Tutaoana, tulia.
Mtaumizana jamani.
Tulia.
Shehe, tulia bwana, shehe bwana, tulia bwana, wewe mtu mzima shehe.
Tulia, tulia.
Ugomvi wa watoto mnapigana nini?
Basi tulia shehe wangu, tulia bwana.
Hebu
Tulia.
pigana. Jamani.
Utaniua. Sio mimi. Pole sana bwana ndugu yangu.
Sana sana sana. Ah.
Unajua bwana, nyinyi watu wazima kupigana pigana hakuna issue bwana.
Yule bwana mpumbavu sana.
Mm.
Mimi na yule ni mama mmoja, baba tofauti.
Eh?
Sio umeshanielewa? Kamrukia.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule ni ndugu yako kabisa?
Mimi na yule mama mmoja, baba tofauti.
Eh?
Tumezaliwa mama mmoja, mfuko mmoja plastiki, tumelala ziwa moja, tumenyonya. Anakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Nimetoka Zanzibar nimemfuata yeye bwana kuja kuishi naye ndugu yangu. Anafanya vitu vya ovyo ovyo.
Basi yule bwana ana matatizo. Kwa sababu mimi kaniambia nimtafutie mpangaji. Unavyoniona nimeingia pale nimekuja na wapangaji wale uliona pembeni wale kuja kugombelezea ugomvi. Wale ni wapangaji ambao nimewatafuta mimi. Mimi ndo dalali wake mkubwa.
Sasa
Umeona? Baada ya kufika pale ananiita pembeni anasema wewe ni mpangaji, umekuja kupanga kile chumba na hela umeshatoa kesh.
hapana, mimi ni ndugu yake kabisa. Mimi baba yangu kama nilivyokuambia ni mtu wa Mombasa, lakini tumekulia Unguja. Sijui umenielewa? Sasa nimekuja kutafuta maisha kwake, kaniambia bwana njoo. Nafika na nifanyia vitu vya ovyo. Mke wake anampiga mke wangu. Mimi nikaa niangalie bure bure. Na mimi sijamchelewesha, nimefika mke wake nimempiga ngwara. Nampiga ngwara kanilukia katika upande wa bavu. Bora mbona katikati mpaka kiatu. Ndala yangu kaikata. Unaona? Unaona hali ya ndala ilivyo? Unaona hivi? Sasa binadamu gani? Ndala imekuwa kama bata inaongea hivi. Maana yake nini? Eh?
Pole sana, pole sana, pole sana.
Sasa ndugu yangu, mimi unipe hifadhi. Nimtafute mamangu mpaka nitakapompata niweze kufanya taratibu ya kurudi zangu Unguja.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkojani.
Mkojani. Ah. Bwana Mkojani, karibu sana. Hapa unavyoona ndio nyumbani kwangu mimi. Hiki ndio kibanda changu kama unavyoona. Umeona? Chumba changu mwenyewe ninacholala ni hiki. Ila kule kuna store na ikaga mikaa. Sasa kwa hiyo kwa vile kuna matatizo yametokea na wewe ndugu yangu bwana umekuja kutafuta maisha. Leo na kesho mimi naingia visiwani unanipokea.
Sasa.
Umenielewa vizuri? Na hivi una familia, una mke na mtoto. Kwa hiyo nitakupa hifadhi ya siku mbili store kule. Ile ni store yangu ya mikaa hapa.
Sawa, hebu kwanza hebu tuingie ndani.
Leta nikusaidie bwana, leta nikusaidie.
Hebu kubwa zito bwana, hapa vizuri.
Leta nikusaidie bwana.
Ah, ndugu yangu.
Karibu, karibu.
Mkangu, hebu utafute majani ya mnyonyo kwa kiuno sijui kamtengua nini ndio bwana mkubwa jamaa.
Mamangu, mimi nimekuja bana hapa na taarifa ambazo nataka uzijue.
Be. Ndio. Taarifa gani hizo?
Kama unavyonijua mwanao, mimi sipendagi kuuziwa kabisa. Na sipendi kukaa na dukuduku hapa linaniuma.
Ndio.
Na silalagi na deni endapo mtu ananiuzi. Kuna kitu ukijui lakini nataka ukijue sasa hivi.
Kitu gani hicho?
Mkojani yupo hapa katika mji huu.
Mkojani yupo?
Yupo hapa. Mimi amenipigia simu majuzi kati ana kwamba anakuja hapa. Na kiukweli nikampokea. Jana akafika. Nikamwandaa vizuri, amefika na kila kitu, busara zangu zote nimempa pale, heshima zote. Lakini kilichotokea sasa,
Kimefanyika nini?
yaani kumetokea tatizo, yule mke wake ameanza kumpiga mwanangu. Mke wangu kuingilia, yule mwanamke ameanza kupigana na mke wangu. Mimi nafika pale nataka kutoa busara za msingi kwamba hichi mnachokifanya sio kizuri. Mkojani anakuja anashikana na mimi tena. Tukapigana vizuri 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 vizuri. Kwa sababu hajaniheshimu mimi kakake. Nimemtimua nyumbani kwangu, simtaki.
Mkojani huyo?
Mkojani
Da.
sijui ameendea wapi. Kwa kikubwa nimekuja kusema hapo kwako. Mkojani sitaki afike nyumbani pale. Sitaki kabisa akanyage mamangu. Yaani akija afe yeye au nife mimi. Nitakuja kumpiga biso la kolomero.
Ukifanya hivyo sasa mwanangu unakosea. Yule ni mdogo wako. Kwa hiyo natakiwa umvumililie, ndio maana umepewa kolomelo. Ukubwa hilo kolomelo uliopewa ina maana uvumilie. Kuna mengi utayaona, lakini unatakiwa uyavumilie. Au kwa sababu umezaliwa baba tofauti. Kuwa baba tofauti isiwe sababu undugu wenu ukafa. Kama amekukosea ni kiasi tu cha kumchukua kuja naye hadi hapa, tunakaa kama hivi tulivyokaa, tunayaongea yanaisha.
Sasa unavumilia vipi kwa mtu ambaye hakuheshimu? Kama angekuwa ananiheshimu sawa, mimi namvumilia, lakini yeye anashindwa kuniheshimu mimi. Kitu kidogo anataka tupandishane juu. Yaani tangu zamani mimi yule sina damu naye jamani, mimi simtaki afike pale mama. Nimetoa taarifa hizi, utakuja kunilaumu. Nampiga shoka la kichwa.